Tumeona upande wa Kenya Kwanza wakiendeleza kampeni kali katika eneo hilo la Magharibi kupitia Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Na hii inatokana na ile ahadi kwamba Magharibi watapatiwa 30% ya serikali ya Ruto kama Ruto atashinda. Nyinyi wana Azimio mnaona mahesabu Magharibi, haswa nyinyi ambao mnatoka katika eneo hilo, mnaona mahesabu yanakaa vipi?
Unajua, mimi naona hivi, kwanza kabisa mtu kueleza kwamba nitawapatia kiwango hiki mkipata 70% ni utani, ni kama madharau kwenu. Unasema tujaribu kushinda kura alafu tugawane serikali. La kwanza. La pili, unajua kuna mila zingine, desturi zingine ambazo ni ziko backward sana. Kenya ina makabila mengi sana. Huwezi kusema 30% ya serikali nitapatia kabila moja. Hakuna kabila lina watu 30% ya Kenya. Sasa matamshi hayo, Mpokomo atafikiriaje? Mkabra atajihusisha kama Mkenya vipi? Orma atajihusisha Mkenya namna gani kama 30% inapewa Uluyani? Na akisema hivyo Wakikuyu ameahidi asilimia gani? Unajua unaweza kufika pamoja pala pamoja, ukifanya hesabu asilimia zinafika kama 200. Eh? Kueleza watu kwamba itawapatia 30% na kura iliyopita yeye akiwa nusu ya serikali hakuona hata waziri mmoja katika Western Province kuwa waziri, mtu mmoja kustahili kuwa waziri.
Lakini anasema juzi amedai kwamba yeye ndiye alimchagua Eugene Wamalwa kuwa waziri.
Eugene anatoka Trans Nzoia na Eugene alichaguliwa na Uhuru Kenyatta. Tumethibitisha hivyo kwa kumuuliza rais na kuuliza Eugene. Sasa huyu kujigamba mara zingine anasema mimi sikuhusika kwa kutengeneza serikali, nilikuwa nje. Alafu anasema nilipatia mtu kazi ya kuwa waziri.
Katika hilo ambalo unalizungumzia nyara ya uchaguzi, nyara kwa maana kwamba manake mkienda vitani kuna ngawira zile ambazo huwa mnachukua na mnaanza kugawana. Katika upande mmoja Kenya Kwanza wamezungumzia swala hilo la 30%. Kwa upande wenu wa pili, Mheshimiwa Raila ameahidi baadhi ya viti kama Wizara ya Fedha kwa Mheshimiwa Oparanya kumradhi. Wewe Kituyi umeahidiwa nini?
Sasa kwanza sasa tuone ni 30% gani imewadiwa kwa Western, kama wameelezwa tu kwamba spika mmoja kwa spika wa bunge, mwingine atakuwa waziri mkuu. Sasa hii 30% akina nani wameahidiwa pia? Lakini la maana kwamba ni hivi, hamgawane nyama ya nyati wakati mnaenda mawindoni. Kwanza tumalize kuwinda na kushinda huyo mnyama ndio tugawane. Kama kuonyesha tu
Huoni falsafa ya kugawana kabla ya kuwinda ni muhimu? Kwa sababu pengine unaweza kuwa wewe unakwenda mawindoni kumtafuta nyati, lakini wewe katika fikra zako unaamini kwamba unapaswa kupata moyo, wakati wale wengine wanajua kwamba unapaswa kupata kwato za chini.
Kuna heshima fulani ukiwa unamwamini principal wako kwamba mnafanya kazi pamoja, mna confidence, hakuna maana kutangaza hadharani kwamba mtapewa kitu fulani ndio mfanye. Unaona vile naibu wa rais aliteuliwa kama Mama Martha Karua. Wasema tu kwa sababu imepewa sifa kubwa katika sehemu ya Central Kenya, wakaahidi Eastern Kenya waziri mkuu, wakaahidi Coast waziri wa lands, wakaahidi Western waziri wa finance. Hivyo wizara tatu kati 22. Haiwezi ikawa kwamba unaanza kutangaza sai kila mtu nitaweka serikali hivi.
Lakini kuna yale mazungumzo ya pembeni hajakugusia
Lazima kuwepo na competition. Mimi mengine tukiongea hahitaji, sio lazima tuanze kuyaeleza hadharani. Ninaamini nitakuwa katika serikali ya Rais Raila Amolo Odinga.
katika baraza la mawaziri labda.
Nimesema nitakuwa katika serikali.
Siasa za Magharibi, kuna wale wanahisi kwamba umaarufu wa Raila unapungua kwa kasi. Kuna ukweli wote katika hilo?
Hakuna ukweli wowote. Unajua Ruto alikuwa anafanya kampeni peke yake bila mpinzani isipokuwa Musalia katika sehemu hiyo kwa muda mrefu. Baada ya Raila kuingia kampeni, ndio sasa akaanza kubadilisha vile vitu vielekea, na hizi mipangilio yetu tunaona kwamba we have 21 important days. Tunadhuru Western weekend hii Ijumaa, tutakuwa Trans Nzoia na Bungoma na Raila, alafu baadaye tena tuna mikutano miwili mikubwa kule Bukhungu na Bungoma Town. Na hii mipangilio kabla ya kuwa kwa mikutano ya hadhara, tuendeleza kazi, tunalenga sehemu ambazo hatujafanya kampeni vizuri ili kuhamasisha umma wetu na kuonyesha kwamba this is the direction nchi inaenda.
Katika pumzi hiyo hiyo, umefanya kazi katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa na unajua wazi swala zima la usawa na uadilifu katika mchakato wa kidemokrasia.
Naam.
Kwa mtazamo wako, unahisi kwamba Kuna usawa na uadilifu katika kampeni wakati ambapo rais anayeondoka madarakani pia anahusika katika kampeni?
Unajua, sijui kama unakumbuka kule Marekani kwamba wiki chache kabla ya kura Rais Obama alimshika mkono Joe Biden na kusema kama unapenda vile vitu vingine nimekuwa nikifanya, mwenye atavimaliza ni huyu. Hata kusema kuna vitu vingine nimeshindwa kufanya, lakini naamini timu hii itaweza kuvifanya kuliko vile mimi nimejitahidi. Hilo ni kawaida kidemokrasia.
Watu wanahisi pamoja na hayo kwamba
Kiongozi kusema napenda huyu, rais ana haki ya kusema kwa hao wawili. Mimi nafikiria experience yangu nikiona changamoto ya ujenzi wa taifa, kuliwekesha taifa pamoja, naona huyu anaweza kuliko huyu.
wasiwasi hata hauko katika endorsement, wasiwasi uko katika rasilimali za umma kutumika katika kampeni. Rais akienda na kwenda kama rais.
Lakini unajua Air Force One inatumia mpaka siku ya kura. Rais akitembea, wakati Obama alikuwa na kampeni ya Biden, alikuwa anaenda na Air Force One.
Kibinadamu huo ni uadilifu?
Ukiwa rais unakuendelea kuwa na Air Force One mpaka siku anaapisha rais mpya. Unatoka hapo anakupeleka zako uende ustaafu. Hii sasa ni hii ya mtu mwingine.
Shikilia pumzi hiyo.
Umeona muda huu wote Ruto anasema siko ndani ya serikali. Humuoni anatembea na magari mangapi? Ana security gani? Anatumia rasilimali ya umma kampeni miaka 4.